Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Hakuna siku nzuri kama siku ya leo.
Haleluya.
Haleluya. Leo waga ni siku ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo waga sio siku ya huzuni, hapana. Wakati watu wanakuja kwenye siku ya leo au wakati watu wanakuja kwenye ubatizo, inawapaswa wawe na furaha. Wanapaswa wawe na furaha kwa kuwa Bwana amekusudia siku ya leo iwe.
Amen.
Wale ambao wamechukua hatua kutoka kwenye dhambi na kukubali kufa pamoja na Kristo ni hatua kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hatua kubwa kama hiyo, na hatua ambayo Ibilisi waga anapiga vita mara kwa mara. Ibilisi hailali kwa sababu kupiga vita. Usichukue hatua kama hii uliyochukua katika siku ya leo. Ibilisi huyo. Na wengi kufika mahali hapa uwaga ni kupigana mpaka pale wanasikia kwamba wanataka kuchoka, wanasikia kwamba wanataka kuisha, eti kwamba nimechoka na majaribu, nimechoka na vita ninavyopigwa. Lakini Mungu kama ana kusudi, lazima tu hiyo siku ambayo kila mmoja aliandaliwa ya kuzaliwa mara pili itakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima itakuwepo kwa kuwa ni mapenzi ya Bwana. Sisi ambao tulikuwa katika dhambi, sisi ambao tulikuwa tumeshikwa na dhambi, sisi ambao tulikuwa katika mateka na ule mwovu Ibilisi, akitaka kutuangamiza, akitaka kutoka mbali na Bwana. Ni mapenzi ya Bwana kwa sisi kufika hapa au kufikia hii hatua ya kuzaliwa mara pili. Haleluya.
Amen.
Ubatizo ni kitu kikubwa sana. Ubatizo ni kitu kikubwa sana kwa maana ni hatua ya wewe kufa pamoja na Kristo. Yaani unakufa wewe wa zamani, wewe wa mpya unazaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu alibidi abatizwe ili kuonyesha mfano kwetu wa kwamba nasi pia tunapaswa tubatizwe. Nasi pia tunapaswa tubatizwe. Yohana alipomuuliza maswali ya kwamba eti kwa nini anabatizwa, alimuuliza kwamba eti wewe ndio unapaswa kunibatiza mimi, sio mimi nikubatize wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yohana akamjibu akamwambia, Yesu akamjibu akamwambia kwamba inabidi iwe hivi kwa sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi iwe vile ili nasi pia tupate kupata mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Mfano wa kufa na kufufuka. Mfano wa kufa na kufufuka. Kila mtu ni lazima abatizwe. Kila mtu lazima apitie ubatizo. Kwa kuwa ni mfano wa kufa na kufufuka ndani ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ningependa kila mmoja tusome katika kitabu cha Warumi sura yake ya 6, tuanze mstari wake wa kwanza. Biblia inasema kwamba tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? La hasha. So hapa Paulo anauliza swali. Kwa maana neema ilikuja kwa sababu wanadamu walimwasi Bwana. Neema ilikuja kwa sababu wanadamu waliamua kumfuata Ibilisi, waliamua kufanya mapenzi ya Ibilisi, waliamua kuambatana na dunia. Kwa Bwana kutuokoa ilibidi amtume mwanae Yesu Kristo. Na katika Yesu Kristo sisi sote tunabatizwa. Katika Yesu Kristo sisi sote tunapaswa tupitie kubatizwa upya au kupitia kuzaa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neema kufika ilibidi kwanza mwanadamu amkosee Bwana. Haleluya. Lakini Paulo anauliza kwamba je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? Biblia inasema la hasha. Sisi tuliofia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? So hawa ni watu ambao tayari washabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe neema ambayo kila mmoja anatafuta kwa shida, neema ambayo kila mmoja anatafuta sehemu zote mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ambayo unaweza kaangalia hata mbinguni hutaiona. Unaweza kaangalia hata Afrika hutaiona. Unaweza kaangalia hata kuokolea majengo makubwa ambayo Wamarekani walijenga, hautaona hiyo neema. Lakini neema hiyo inapatikana kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa Bwana Yesu Kristo. Na wewe umepata bahati ya kuipata hiyo neema katika siku ya leo. Ujue kwamba haikuwa kwa mapenzi yako. Kwa kuwa kuna wengi bado wako katika maisha yao ya zamani. Kuna wengi bado wanaishi katika dhambi. Kuna wengi bado wanafanya chini juu wapate kuokolewa, lakini ni vigumu kwao kwa sababu neema haijawafikia.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Lakini wewe neema hiyo imekufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ambayo watu wengi wanatafuta kwa shida, kwa ugumu, haipatikani eti kwenye mwezi, kwenye jua au kwenye mawingu. Neema hiyo ngumu kuipata, wewe umeipata katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umekubali kuacha dhambi, umekubali kuacha wewe wa zamani, wewe ambao ulikuwa chukizo mbele za Bwana. Unajua kwamba dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Bwana anachukia watenda dhambi, na ndio maana Bwana hana furaha juu ya kifo cha watenda dhambi, kwa kuwa yeye siku zote ataelekea motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anatuma watumishi wake, anafanya chini juu wewe upate neno la kweli lipate kufikia wewe, upate kumjua yeye aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Upate kumjua yeye aliyekufa kwa ajili yako wewe, upate kujua thamani ya msalaba wa Yesu Kristo, upate kuelewa neema ilifikaje kwako, upate kuelewa neema ilitoka kwa nani. Neema imetoka kwa Mungu, na Mungu anataka wewe leo upate kuijua kweli yake na upate kuishi hiyo kweli. Haleluya. Upate kuishi hiyo kweli. Wakati mtu anabatizwa uwaga pale, uwaga anachukua hatua mpya. Yaani unachukua hatua mpya ya kuishi sasa katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ya kuishi maisha mapya katika Yesu. Yaani maisha ya zamani unaiacha. Unakubali sasa wewe wa mpya upate kuishi kadiri na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, kadiri na maandiko jinsi yanavyokueleza. Unajua kwenye maandiko kuna mambo magumu sana ambayo mtu hawezi akaelewa. Neno kama neema ni jambo ndogo sana, ni maneno machache tu, lakini ina uzito wake, ina ukubwa wake. Si kila mmoja anatambua neema pasipo kuhubiriwa hiyo neema. Ilibidi wao uhubiriwe neema kwa wewe kutambua neema ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi wawe wakuambia kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Bwana aliona makosa yako. Bwana aliona dhambi zako. Ilibidi uambiwe hivyo kwa wewe kujua kwamba kweli mimi nitenda dhambi na kweli Yesu ako pale kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi uambiwe hivyo. Na hii neema ambayo tunahubiri leo, kila siku tunahubiri, kila wakati tunaifundisha, ni neema ambayo watu wengi hawaelewi na watu wengi bado wako mbali nayo. Lakini tutafanya nini? Tutabidi tuendelee kuhubiri ili watu wapate kufikia neema, kwa kuwa kila mmoja hana haki ya kufikia neema. Hana haki, kwa kuwa Bwana alikufa kwa ajili ya umoja, bali alikufa kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu alikufa kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya dunia nzima. Hata sasa hivi dunia kama inapotea, hata kama sasa hivi dunia tayari imemsahau Bwana, hata kama dunia sasa hivi inabadilika, kwa sababu kadiri na wakati jinsi unavyosonga mbele, na ndio jinsi wanadamu pia wanaenda wanabadilika.
Amen.
Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye amejaa rehema, amejaa upendo. Wengi wanashindwa kumuelewa kwa kuwa tayari yeo washampoteza ndani ya maisha yao, wamekubali kufuata ulimwengu. Lakini sisi watoto wa Mungu, sisi tunafuata Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfuata Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu, na ndio maana tunachukua hatua kuzaliwa, ndio maana tunachukua hatua ya kufanywa kuwa upya, tusiwe watu wa zamani tena. Mitendo yetu ya zamani tena tuyaache.
Haleluya.
Biblia inasema kwamba kila siku upate kufanywa upya.
Amen.
Kila siku. Leo iwe ni siku yako kufanywa upya, na siku ya leo uishi. Haleluya.
Amen.
Uishi siku ya leo. Usifiki nyumbani uwe mtu tofauti. Usifiki nyumbani umesahau neema ambayo ilikujia mpaka ukaja leo ukabatizwa.
Amen.
Usifiki nyumbani ukasahau upendo ambao Bwana alikuonesha, akakutembelea katika taabu zako wewe,
Hey, ila ile mai.
akakutembelea katika dhambi zako wewe. Usisahau, bali iwe ni funzo ndani ya maisha yako, iwe ni kumbukumbu kwako. Wengi waga wanasherekea mabofte, wengi waga wanasherekea ndoa.
Haleluya. Lakini leo kusherekea siku yao ya kuzaliwa upya katika Kristo huwaga ni vigumu sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Huwaga ni vigumu sana. Hakuna siku kubwa kama hii. Hakuna siku kubwa kama kubatizwa, kama ubatizo. Hakuna siku kama kubwa kama hii. Waona mbinguni, ushangae mbingu ambao kunajaa mambo ya hatari. Kumejengwa zaidi ya kujengwa. Ukipafika tu ni patakatifu. Ukipafika tu kumejaa utukufu. Gisi paradiso inavyoongelewa, au unaweza kusema shamba la Edeni, gisi Biblia ina describe au gisi Biblia inaongelea, palikuwa ni mahali pazuri sana. Biblia inasema kwamba kulikuwa mahali pa dhahabu. Haleluya. Kulikuwa mahali palulu, yani vitu vya thamani thamani kubwa, na kulikuwa ni mahali pazuri sana, mahali ambapo kumetengenezwa vizuri. Hata matunda ya mle ilikuwa ni matunda mazuri, sio matunda sasa hivi. Tunda sasa hivi unakula tayari imeshaoza. Matunda ya wakati ule ilikuwa bado inatoka kwenye miti, yani bado inang'aa, bado ina ule utukufu wake. Haleluya. Mbinguni sasa kunazidi maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kunazidi maradufu. Sasa ushangae sisi wanadamu ambao tunaishi hapa kwenye udongo, kwenye uchafu, na dhambi zinajaa hapa duniani. Sisi wenyewe tunazitenda na tunadai kwamba ni watoto wa Bwana, lakini wakati tunachukua hatua kwa Bwana, kuchukua hatua ili Bwana apate kutupokea au tupate kubatizwa, mbinguni wanasherehekea kwa shangwe kubwa na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mbinguni huko ambapo kunaikaa mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu zote, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye haki. Ni yeye mtakatifu wa watakatifu ambaye anaishi mbinguni. Yeye anakusanya jeshi kubwa la malaika ambao ni watakatifu, alafu wanashangilia kwa shangwe na vigelegele katika siku ya mwanadamu ambaye ni udongo, matope, ni uchafu mbele za Bwana, kuchukua hatua ya kubatizwa. Leo iwe ni siku kubwa kwako. Leo iwe ni siku ya hatari kwako, siku ambayo utaikumbuka ndani ya maisha yako, na usisahau ya kwamba kweli Bwana alikutembelea ndani ya maisha yako. Bwana alikusudia wewe upate kuokoka. Bwana alikusudia wewe upate kumjua kwa ukubwa zaidi. Ni Bwana mwenyewe. Haleluya. Tuendelee kusoma. Biblia inasema, la hasha, sisi tuliofia dhambi tawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Nyinyi leo mnaenda kuchukua hatua ya kufa kwa ajili ya dhambi. Hii waga ni hatua ya kufa. Hatua ya kufa. Hii ndio kufa sasa wewe ule wa kimwili. Biblia inasema kwamba eti wengi wamekufa kiroho. Wengi bado wamelala. Isipotosha pia tuambia kwamba eti amka wewe ulalaye. Mtu ambaye hajamjua Kristo huyo bado anakufa. Mtu bado hajakubali kubatizwa au hajakubali wokovu, hajakubali kuishi maisha ya utakatifu au kukubali Kristo achukue nafasi ya kumtengeneza awe mtakatifu, huyo bado amelala, yani amekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anapochukua hatua ya kuokoka na kubatizwa sasa, anaua ule ambaye amelala. Haleluya. Anaua ule ambaye yuko mautini. Kwa kuwa wakati uko kwenye dhambi wewe ni sawa sawa na mtu ambaye amekufa, kwa kuwa mwishowe utaelekea jehanamu. Haleluya. Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Haleluya. Hii ndio sababu, ndio maana watu wanapaswa kubatizwa katika Kristo Yesu. Na tafakari, Biblia inaanza na Kristo Yesu, yaani ule mwili. Haleluya. Wakati ule mwili ulipotundikwa pale msalabani, uliposulubiwa, ile ilikuwa ni ishara ya wewe, mimi na wengine wote. Haleluya. Ile ilikuwa ni wokovu kutufikia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wokovu kutufikia sisi.
Naye alikufa kwa ajili yetu. Wakati nasi tunabatizwa pale vile tunakubali mauti ya Yesu Kristo, yaani alipokufa msalabani tunakubali mateso yake. Haleluya.
Amen.
Usifiki nyumbani ukapigwa na matatizo, ukapigwa na shida, ukaanza kutaka kumwacha Bwana. Hakuna kitu ambacho waga kinataka kufanya kushawishi mtu kumwacha Bwana kama shida. Kama shida. Unajua kwamba wewe ukikubali kufa leo, kubali mateso, kubali shida, kubali chuki, yani kuchukiwa, kubali kudharauliwa, kubali kutukanwa, kubali kuchekwa kwa ajili ya Bwana. Na unapo hivyo vyote vitu vinavyokushukia, usikate tamaa, usimwache Bwana kwa ajili ya hivyo. Wengi wanaacha Bwana kwa sababu ya hivyo vitu. Na ukumbuke ya kwamba ulipoingia kwenye maji, wewe ulikubali kufa katika mauti ya Yesu Kristo. Ulikubali kufa. Kwa hiyo usiende huko nyumbani ukamgeuka Bwana. Wewe utakuwa kama yule ambaye aliandikwa katika kitabu cha Waebrania 6:4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ambaye alipokea neno la kweli, akawa katika nuru, akashiriki katika ujazo wa Roho Mtakatifu, akauona ukuu na utukufu wa Bwana Yesu Kristo, nguvu ambazo tumeahidiwa, akazishuhudia kwa macho yake mawili. Baadaye akamwacha Bwana. Utakuwa kama huyo mtu ambaye amemwasi Bwana. Ndio inaitwa dhambi ya kukufuru. Dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo isiyosamehewa. Unapochukua hatua, ujua kwamba wewe hapo hivyo umefungwa na hiyo hatua ambayo umechukua. Kwa nini nasema umefungwa? Ni kwa sababu hauwezi ukarudi nyuma. Ukirudi nyuma, kukuogota wewe itakuwa ni vigumu, na hatutaki tukupoteze. Hatutaki upotee ndani ya maisha yako yote, na sisi wenyewe tukijua kwamba wewe kwa sababu uliokoka na kumwacha Bwana, tunajua kwamba hautasamehewa na utatupa jehanamu. Hakuna kitu kinachukiza kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba wewe unaelekea jehanamu, lakini hatuwezi tukakusaidia uje kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ushawahi kuja kuwa kwa Kristo na ushamwacha. Hakuna kitu kinaumiza kama hicho. Kwa hiyo linda utakatifu kuanzia leo, siku ambayo uliochukua hatua kubatizwa. Linda wokovu ndani yako. Usiache ibilisi akushawishi. Usiache ibilisi akuvunje moyo umwache Bwana, bali endelea kudumu katika upendo wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tulizaliwa pamoja, tulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Au hamjui ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti. Yaani ubatizo unazikwa na Yesu. Jinsi ule mwili ulipozikwa ukafufuka siku ya tatu. Wakati unabatizwa unadumbukizwa kwenye maji. Pale ile ni ishara ya wewe kuzikwa pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo. Kwa njia ya ubatizo katika mauti. So kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, hivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya na uzima. Oh, la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupate kuenenda katika upya wa uzima. Huyu ndio uzima milele. Huyu ndio uzima. Hakuna kitu kikubwa kama kukubali Kristo. Hakuna raha kubwa kama kuishi ndani ya Yesu Kristo. Hakuna. Na ndio uzima huyo ambao Bwana Yesu Kristo alikusudia kila mmoja upate. Kila mmoja apate kumjua mwana. Kila mmoja apate kumjua kwamba yeye alikufa kwa ajili yako. Na kila mmoja apate huyo uzima ambao mwana wa Adam aliuleta kwa ajili ya wote. Haleluya. Leo ni hatua yako. Leo ni hatua yako ya kumfuata Yesu Kristo. Na umshikilie ndani ya maisha yako yote. Wala usimwache, wala usimtupe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Asante Bwana. Asante.
Asante kwa